Lionel Messi, jina linalojulikana kote duniani kama mmoja ya wachezaji bora zaidi katika historia ya soka, sio tu kupendwa kwa ujuzi wake uwanjani, bali pia kwa maisha yake binafsi na hadithi zinazodhihirishwa kupitia tatuu zake. Kati ya tatuu zake nyingi, kuna moja ambayo imezua gumzo kubwa na mijadala isiyoisha. Sasa kabla sijakupa stori hii kuhusiana na tatuu ambayo imekuwa ikiwaogopesha watu wengi zaidi katika mkono wa Messi, tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video kwa ajili ya kuhakikisha kwamba video zinazofuata unakuwa hukosi. Kwenye mkono wa kulia wa Lionel Messi, katikati ya michoro mingine, kuna tatuu ya jicho. Kwa watu wengine huonekana kama mchoro wa kawaida wa sanaa, lakini kwa watu wengine lina tafsiri nzito zaidi. Mashabiki na wakosoaji wengi wamehusisha jicho hili na jamii ya siri ya Freemason na hata Illuminati, ambapo mara nyingi hujulikana kwa kutumia alama ya jicho linaloona kila kitu maarufu kama Eye of Providence. Kwa karne nyingi alama hii imehusishwa na mafumbo, nguvu zilizofichwa na udhibiti wa siri. Kwa hivyo Messi alipoonyesha tatuu hii, nadharia za njama ziliibuka mara moja. Lakini Messi mwenyewe amewahi kueleza maana ya tatuu hiyo. Anasema kwamba jicho hilo siyo alama ya jamii za siri wala nguvu za kificho, bali ni alama inayomwakilisha mke wake anayekwenda kwa jina la Antonela Roccuzzo, mpenzi wa maisha yake na mama wa watoto wake pia. Kwa Messi, tatu hiyo ni ishara ya familia, upendo na kujitolea, wala sio njama. Hata hivyo, mjadala bado unaendelea. Wapo wanaokubali kauli yake na kuona tatu hiyo kama zawadi ya kipekee kwa mke wake, lakini pia wapo wanaoamini kwamba kuchagua alama ya jicho, ishara yenye historia ndefu na tafsiri tata, hakukuwa kwa bahati mbaya. Hivyo basi, swali hili linaendelea kusalia wazi. Je, tatuu ya Messi ni alama ya mapenzi kwa mke wake tu au kweli linabeba ujumbe wa kificho unaohusiana na dunia ya siri ya Freemason au Illuminati? Na wewe una maoni gani? Toa mawazo yako kwenye comment section hapo chini, lakini usisahau kusubscribe kwa sababu kuna video nyingi sana zitakuja kwa ajili ya kukufundisha zaidi. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Till next time, bye bye.